Siku ugonjwa wa kisukari duniani yanafanyika leo katika eneo la Vihiga. Tunajiunga na Daktari Joseph Kibacho, afisa mkuu wa kitengo cha kupambana na maradhi yasiyoambukiza. Mtazamaji, hebu sasa tuweze kuzungumza naye. Daktari, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu labda tuangazie labda ni changamoto zipi ambazo zipo katika kupambana na ugonjwa huu wa kisukari. Daktari, unanipata? Daktari, hujambo? Karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani siku ya leo.
Haya, asante sana. Kwa majina ni Dr. Kifashi Joseph.
Naam.
Tuko hapa kwenye kata ndogo katika kaunti ya Vihiga ambapo tunaadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari hapa ulimwenguni na katika shule ya Musire Primary ambapo mada ya leo ni kwamba kisukari inahusisha kila mtu katika jamii, hasa kuangazia mambo ambayo ni muhimu kwa jamii kujua mambo ya ugonjwa wa kisukari.
Aha.
Ugonjwa wa kisukari kama ujuavyo umekuwa umeongezeka sana katika nchi yetu na watu wengi sana wanapatwa na madhara ambayo yanaletwa na ugonjwa wa kisukari kama vile kupooza, kupotea kwa macho, kukatwa miguu, figo kuleta shida, na haya yote yanaletwa na ugonjwa wa kisukari ambao umeongezeka sana hapa Kenya. Tuseme kwamba ugonjwa huu unaongezeka sana kwa sababu ya vile tunavyoishi, vyakula tunavyokula, hatufanyi mazoezi, vileo na pombe, na pia kuwa wanene zaidi, kuwa na kilo nyingi, na hii imechangia sana kuongezeka kwa namba za wagonjwa ambao wako na kisukari. Siku ya leo mada ambayo tunazingatia ni kwamba kila mtu ako na jukumu au kuna changamoto inatolewa kwamba watu wajipime. Siku ya leo tunaambia mtu yachukua sekunde 5 tu kujua hali yako ya ugonjwa wa kisukari, na kisha wakati utakapopatikana kuna ugonjwa wa kisukari sio mwisho wa maisha, ni mwanzo wa maisha mengine mapya ambapo madaktari wako tayari. Serikali imehamasisha hospitali zote za umma na hata zingine za kibinafsi kuzingatia wagonjwa ambao wana ugonjwa wa kisukari. Tuseme kwamba siku ya leo tunawahimiza Wakenya watokee kwamba wajue hali yao. Ni jambo la kushangaza sana kwamba wagonjwa wengi kama 50% ama 60% ya wale wako na ugonjwa wa kisukari wanatambua kwamba wako na ugonjwa wa kisukari wakati wamekuja na complications ama yale madhara ambayo yanaletwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo hapa Musire leo tunazindua kampeni moja pamoja na Wizara ya Afya, Safaricom na kitengo ambacho kinahusisha magonjwa haya ambayo yasambazi moja kwa mengine almaarufu NCD Alliance of Kenya ambayo kinaitwa Fafanuka. Fafanuka basi wafanya star 215 hash, alafu kisha utapata maelezo kuhusu ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa mshtuko wa kwa moyo, kifafa au magonjwa mengine ambayo ni ya saratani. Kwa hivyo hiyo ndio kampeni ambayo tunafanya leo hapa Vihiga wakati wa World Diabetes Day.
Kwa hivyo daktari, labda tuzungumzie idadi ya watu wangapi hapa nchini Kenya ambao wanakumbana na hili tatizo la ugonjwa wa kisukari. Daktari, iwapo unanipata, labda idadi hapa nchini Kenya ya wale watu ambao wanapambana na huu ugonjwa wa kisukari ni wangapi hivi? Naam, mtazamaji, bila shaka daktari pale tumempoteza, lakini basi kumbuka kwamba
5% ya Wakenya wanakisiwa kuwa wana ugonjwa wa kisukari, na hii takwimu kwamba sio sahihi kabisa, kwamba manake kuna watu wengi hawajakuja kujitambulisha kama wako na ugonjwa wa kisukari, lakini kwa kawaida tunasema kwamba 5% ya Wakenya wanakisiwa kuwa na ugonjwa wa kisukari, na kuna asilimia nyingine 10 ambayo kwa kweli hawana ugonjwa wa kisukari, lakini kulingana na vipimo vyao wanaelekea hapo, ama tunasema wako na pre-diabetes au sukari yao inaonekana inaanza kupanda, na hawa wanahitaji kujizuia kwa kula lishe bora, kufanya mazoezi, kupunguza vileo, kuachana na sigara na pia kupunguza kilo, manake wanaelekea kuwa na ugonjwa wa kisukari.
asante sana daktari, bila shaka kwa mchango wako kwenye taarifa za leo mashinani. Siku ya leo ni siku, mtazamaji, ya kuadhimisha siku ya ulimwengu bila shaka ya magonjwa.